Umenikumbusha boy fulani, umeongelea kudishi kuku. Boy fulani aliendanga.
Mse ako nje
Msinipate vibaya.
We kwanza
mbaya.
Umenikumbusha bro. Acha niongee.
ngoja, wewe utaendelea, utaendelea hivi.
Acha niongee boy.
Tulikwambiwa avoid watu wanakula kubu sapa.
Acha niongee boy.
Hizi vitu tutakwambia mara ngapi?
Umenikumbusha boy fulani.
Mimi sijai experience cockblocking, hiyo vocabulary iko kwa dictionary yangu.
Nice. Sasa guza, guza.
I'm not boasting. It is
Lakini
Guza.
just my experience in life.
unamaanisha, nacha nikuulize swali before, sorry.
Testosterone levels zako zina boost your level of thinking, and that's where celibacy comes in when you're on a self growth journey.
Bro, akona doctorate.
Sawa? So the moment unapata hiyo do, utadinya hiyo do.
Ngoja utampush sana. Hebu ngoja kwanza.
Utadinya hiyo do bro.
Bro, uko sawa?
Utajidishi.
Heri nijidishi nibaki na do yangu.
Utajidishi. Wewe ni fala.
Uko sawa?
Ona amenyama, niachie huyu.
Umse ako na point.
Nakanyaga shingo.
Akwende. Zi, unajua
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli.
Kwa nini Afro? DJ Afro?
So, welcome to Hot and Juicy Podcast, where your best influencers, chaos, and invalid opinions, and unposted opinions collide.
Before we start anywhere with Kenyan R&B, you just got me, bruv. Big up yourself, DJ Kate.
Mnadanganyanga.
Good stuff over there, bruv.
Unakuanga muongo bwana.
Good stuff over there. And it's a sign that we are growing. Hot and Juicy Podcast will not only be podcasting.
We'll be hosting events
Looking forward to doing some big events, you know.
with DJ Keith.
Eh?
With DJ Keith.
Mkimsupport walai.
I'm not attending, bro.
Oh. Nimeng'ang'ana sana ningoje intro lakini fuck out of here bro.
DJ Mastingo. DJ Mastingo.
With the
Big up yourself. Big up yourself.
baddest Hype MC.
Hakuna kitu mbaya. Hatuna introduce DJ Keith. Now we have the motherfucking biggest DJ in the building.
Bigfoot Entertainment.
Bigfoot DJ.
Yo, greetings, kings and queens.
Kijana kusumbua home and away.
Nashangaa wana introduce nini zile
Nitakuja hapo bro. Hype Remy, feels good to be back, right?
in the building.
After a very long time.
How are you sir?
Minute, bro.
Manze ulienda ukatutoka jo, but ni sawa.
So unajua maisha ya Doha mtu wangu.
Analia ni commitment, sijui kama
Maisha ya Doha ni kubambanya bambanya, commitment ni wewe na watu wa ushago kwenyu huko Kisii Mbiori. Yenye naweza sema ni Hype Remy in the building. So mnajua venye si ufanya ni kuwa finish kumalo Hot and Juicy Podcast siku zote.
All day,
Nice and easy, bro.
Ra.
every day.
Nice and easy.
Nigga giving me host.
Bigfoot Entertainment, how are you feeling tonight?
Yo, wagwana. I'm feeling irie.
Yeah.
I'm feeling upful.
Ati
It's a privilege to be here. I feel blessed and I'm
Yeah, man.
Shingo inamwagika silver.
humbled.
Siri ni gani?
hapana, Bigfoot, Bigfoot, Bigfoot.
Mi hata siongei.
Waambie ati DJ Bigfoot na Hype
Nini hii?
Why you say?
Remy in the building ni kuwakanyaga.
Why you say? Na bado hatujaanza.
Step on them.
We just about to get started, bro.
Nataka kukanyaga kabua leo.
Ati stepa.
Bro, mi huambiaje?
Stepa.
Psych, psych.
Level zangu, bro. Type she and rotate type she. You know what I mean?
Yangu ni Onyango, yangu ni
Masculinity.
Masculinity in it.
Onyango Tate, Onyango Tate Kibe type shit.
Kijana.
Onyango Tate. Low budget Andrew Tate.
Mi
Underwater lover boy type shit.
Tunaweza jifanya but kila msee usimp chini ya maji.
sema zee. Leo ki.
Mbaya.
Eh?
Kila mtu uko na definition yake different ya kusimp.
Mbaya bro.
Ina depend na perspective yako.
Acha nikukwambie. Na goal
Definition yako ni gani?
Yako ni gani?
yako, aim yako ni gani?
Yako ni gani?
Definition yako ni gani ji?
Goal ni gani?
Mama kijama ashachukua equipment. Hebu nisaidie. Nisaidie.
Hapana, actually, me, to my understanding, I believe watu who misuse hiyo jina kusimp.
Okay.
Juu unaweza kuwa una treat mama or any of your fine friends
To be fine.
Yeah.
na watu watakwambia una simp.
Uh-huh.
Or in other words, una try kumu appreciate in a different way. So kila kitu you depend na venye unaangalia vitu.
Exactly.
But main point yangu, simping ni pouring into someone's cup who's not willing to receive or pour back.
So what's simping according to you?
Ni kupenda mtu akupendi bro, achana yeye. Fuck out of here bro.
No other accuracy.
Wasichana ni wengi. As in type she, type she.
No couldn't get accurate more than that, bro.
Wisdom ni jina yangu ya nne. Yeah.
Yeah, sorry bro.
Haiko ujichoche pia.
So in short, ngoja, ngoja,
Haiko
Ni
ngoja.
ujichoche.
Ngoja, ngoja.
kusema tu.
So in short, you only pour when it's beneficial.
Not when it's beneficial.
But that's what
No, where it's supposed to be poured.
Bro, skiza, skiza. At the end of the day, acha nikwambie kitu moja. We are human. Sawa? Acha nikupe a perfect example. Niko na kikombe hapa. Iko na open top.
Okay.
Sawa?
Okay.
Hii side ingine niko na tumbler, iko na closed top na iko na straw. Wewe ni open top, unang'ang'ana upua into umse mwenye ako guarded, unaona?
Kwa straw. Closed.
Guard yake iko up.
Anamumunya tu zake.
Sikia, mumunyi shit juu, guard yake iko up.
Anamumunya.
Umse hayuko ready kukureceive.
Niko closed. Okay.
Juu umse either ana heal ama ana go through something. Hiyo sikia, definition ya simping inatoka hapo.
Nakupata bro.
Unapua into someone mwenye ako willing to receive and reciprocate. At the end of the day, si ni binadamu.
Exactly.
Acha nikushow, hakuna venye birthday yako itakuwa Januari, yako March, yako May, yangu July.
Fuck, manze. Eh?
Niwape gifts, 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 alafu yangu mniambie happy birthday. Lazima nataka ni reflect. Nilipea ma motherfucker ma gifts na hujanipea shit.
Ikifika time yetu nakwambia, ikifika time yetu kwa zile za
But sina uwezo bro.
Bro, bro, bro.
Sina uwezo.
tulia.
Bro, hakuna story ya uwezo. Acha nikwambie
Sikiza, nakupata.
All I could do is post you, bro.
sikiza definition ya gift bro. Kama nilikupatia hata iPhone 16, it's okay. Hiyo ni as per my capability.
Yeah.
Lakini unataka kuniambia birthday yangu unaweza kosa socks, unaweza kosa.
Nitakubuyia socks, bro. Nitajikaza
Lakini sasa
Bro, iko hivi.
nibuy socks.
point yangu ni unakosa hadi kunipea socks.
But hiyo si point.
Cheki, cheki, iko hivi. Ngoja mapete.
Hiyo ni point.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe ni venye uvangi socks.
Venye umeanza, ngoja, ngoja.
Washaona mkisi anavaa socks?
Venye umeanza vizuri sana actually, ulikuwa almost ku make sense. But sasa venye umeanza kusema story ya socks, hapo sasa ndo umeharibu.
Amekunia kwenda mbele. Hapo sasa umekunia.
Hapana bro.
Mimi nakupata.
Sikiza, hiyo ni analogy, but the point is, acha niwape the practical theory. Nikichukua open cup, nipua into hii cup iko
Close.
Tumbler.
closed na iko na straw. Ita take time kuingia ndani,
I'll pour out more. Kufeel.
Ingine itapoa nje.
ingine itapua nje. As a human being na expect at least nipate some effort from your side. Lakini kumbuka hii ni kitu imejifunga. So hata ikijaribu kupua kwako, hauta
Hata fungua hii cup yako. Hata kuwa na effort ya kufungua cup yako manze.
feel una receive as much as una give. And that's where we call it simping, and that's a dead end.
A very
Hiyo inaitwa forgetting yourself na kumix priorities zako juu
bro, a very rare occurrence.
Okay, to my understanding.
Finding someone as wise as me on set, bro. You know what I mean?
High prem in the building, what you say?
Takes one to know one, bro.
It depends with your definition, huh?
Nakwambia ndio maana nilikuwa nadai kukaa kando yako. Mse alikuwa
Ndio hiyo sasa.
Depends with your definition.
anadai kukaa kando yako, lakini
Huyu bwana anidai.
Z, Z.
nilijua huyu boy siwezi kudai.
Z, Z.
Huyu bwana anidai.
Astaghfirullah.
Hakuna za mzee. Nasema tu venye mna define vitu ndo zinakuwa portrayed differently.
Ni different manze.
Hapana, hii sikiza, understanding ya hii kitu ina depend pia na IQ.
Iko sikiza, sikiza.
Explanation yako ina make sense.
Hapana, IQ yako.
Ukiwa sikia msi hataki kusikiza,
Usinipate wrong.
Sikiza, usi mix analogy na realism.
But sasa ngoja, ngoja, unataka tuongelee expectation na reality?
We acha nikwambie, umse ni realist, umse ni realist, sawa?
hata hajabonga na ushasema
Zi,
Na nishamjudge,
ni lili.
ushaanza
Na
namjua.
kunijudge.
hajabonga.
Umse ni realist, umse anapenda vitu intellect, sharp, straightforward.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wait a minute. Hapana, hapana, wait a minute. Wait a minute.
Si tunaongelea hii ni analogy.
Wait a minute. So, sawa, analogy yako mimi sijakataa. Sijakataa. Only that na feel iko based on expectation.
Hakuna expectation bro.
No, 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 no. Amesema nini?
Sikiza.
Akikumwagia pia umwagie.
Acha nikupe example nyingine.
So you give it with an expectation.
Wewe sikiza, acha nikupe example poa. Wewe unataka ndai, mimi nataka ndai.
Okay.
Mimi napiga magoti kila siku nikiomba nikilia nipewe hiyo ndai.
Na utapewa bro.
Wewe unasema na mdomo unataka ndai. Kati ya mimi na wewe nikipata mbele yako kuna shida?
Bro.
Kuna shida.
Hakuna shida.
Juu tu uliomba hukutia bidii.
Niliomba na nikatia bidii, alitia bidii wapi?
Kwani kuna gari inapeanwa na maombi?
Wewe umesikia bidii wapi?
Kwani Mungu ako na mchezo aje pia siku hizi?
Yake ni manifestation.
Bro, in life, tulia.
Alitia bidii bro.
In life, you don't get
Ya maombi.
Sikupiga magoti.
things.
Kwani Mungu ako Japan?
Tulia. Hata kila mtu huomba.
Labda alikuwa anapeana BJ.
Kila mtu ako na definition yake ya kuomba.
Wewe ushindwe wewe Mkisii.
In life, tulia bro. In life, you don't get things according to what you believe in. You get things according to effort yenye una put in.
Effort plus what you believe in.
Okay, sawa, we combine.
Ukitaka kuni contradict story ya Mungu, hatubongi bro.
Sawa, we combine vitu zako.
What are you bonging?
But ukibelieve na ukose kuweka effort,
What are you bonging? Hatuwezi eka belief bila effort.
So tuelewane
sawa, mimi
Kwani nikuulize, bedhe mtu hapana, mtu wa kodo,
easy. Our center wa separate. Mtapigana. Uko fiti?
niko best.
sikiza bro,
Uko fiti?
Niko best.
mtu wa Doha, hapana, wacha niongee.
Uko fiti? Tulia, tulia, nataka kumaliza history yenu.
Wacha niongee.
MKC.
Mtu wa Doha, ukianza kuniambia story za mtu ana make effort bro, si wote tunaenda kazi, sawa? No matter how hard I work, mshahara yangu ni as per my contract.
Si wote tuna grind.
Si wote tuna grind. So whatever you're saying is valid in another country but not this country.
So mimi nataka nikuelezee vizuri. Nataka tuelewane, we be on the same page, you know what I mean?
Like we be wise men like I am. You know, I want you to come up to my level.
Sikia duanzi.
Sikia duanzi.
Wewe achana,
Ache wise men
So
wachana, wewe wachana.
tucheke.
I want you to come to my level.
Hii side, hii team ni ya mafala.
Mimi nakuelewa, naelewa point ya Remy. What you saying is like hata tusiweke tu hii point ya like relationship or stuff. Tuseme tu friendship. Tuseme wewe kulingana na yeye friendship inafaa kuwa transactional.
Si transactional, reciprocational, bro.
Like that's what you're saying. Fuck,
According to your
Sikiza,
that's exactly it.
explanation.
hiyo si same thing. Kama wewe ni mtu umesoma, if you are literate enough,
Man.
Bro,
transaction and sikiza, ni kibongo unanyamaza.
Sasa shida yako unafikiria, sikiza nikuelezee na kunishakupata.
Transaction and reciprocation. Google msee, uko na bundles?
Ukitaka kujua wewe ni duanzi,
Jai kosa.
achana na bundles.
Acha ya Google.
ukisha kujua wewe ni duanzi, ni msi anakuelewa kabla hujajieleza.
Achana na bundles. Tulisoma si wote. Ngoja Kabua. Wacha nikuzimie hii moto. So wewe definition yako ya expectation na reality ni nini?
Expectation na reality.
Yeah.
Reality ni watu watakufail, watu watakudisappoint.
Zi, nataka unipatie definition, acha unipatie na example.
Expectation, sikiza, reality bro, reality haina definition. Reality ni natural occurrence. Sawa? Reality ni kitu ina happen on a daily in different ways. So huwezi niambia ni define reality.
Unaweza define reality.
Sawa?
Fuck bana.
Kama naweza define reality as per my knowledge and experiences, people will never fail to disappoint you. Hiyo ndo reality.
Okay, that's reality.
Ukitaka ni define explanation, nikibonga unatulia, ukibonga nilinyamaza. Ukitaka ni explain sikiza expectations, sikiza expectations ni fantasies.
Kwani nataka nani guest?
Sawa? Ni delusions. Hizo ndo expectations. But reality of life ni a perfect example of people will never fail to disappoint you. Nikuulize, mara ngapi umesaidia msee? Mimi niko na personal experience, sawa? Umekaa na msee, sikiza, acha hata kusaidia. Umekuwa there for them emotionally, ni bro yako, ni mori yako, maybe ana go through things, unamtalk through it, unamguide. Lakini utasikia jamaa akienda kusema, Kabua anakuanga mjinga, huyo ni fala, hata hajui mbele ama
Ni mtiaji.
Mtiaji.
nyuma, ni mtiaji. Watu watasema hiyo ndo reality. Ndio maana nakuambia
Sasa kuna swali moja nimekuuliza Hype Remy. Nataka utulie pia usikie.
swali yake nimejibu.
Hata mimi hajanijibu bado nataka nini?
Wewe nimekujibu, tulia.
Haujanijibu.
Nataka usikize polite. Kitu kuwa transactional. I don't mean like you have to pay me for shit I did. Like, you know, huyu msee akisikia transaction anafikiria anafaingia M-Pesa yake. Atuingii kwa M-Pesa yako, atulia. What I mean transactional ni design for me to do shit for you.
You're expecting something.
I'm expecting hiyo ndo transactional.
In return, in return. Yeah. Yeah.
Exactly.
Like whatever I do. Unanipata?
Yes.
Like tuseme let me put it this way. Uko hapa Hot and Juicy Podcast, right? As a guest, which you respect, right? In ukuwe tu uanze podcast yako kesho. Like juu ulikuja hapa, very nice, which I'll pull up my
Si nianze kesho, itaanza.
Big up, big up.
nigga, like the worst nigga ever.
Click podcast. Hata umefanya niseme hiyo announcement mapema.
Na unasema aje?
Support one time.
So na unasema aje? Na unasema get me right.
But Click Podcast inakuja.
Okay.
Na unasema aje? Kuwa transaction ni kumaanisha just because you did, I have to.
That's hiyo ni transactional.
Hiyo ndo transactional.
Na that's why
Na hiyo expectation yako ndo ina kill wase, because I feel tu wase wanafaa kudo shit in terms of hata kama ni hiyo relationship,
Hapana.
Without expecting
like family, we do
okay.
anything in return.
shit yako yenye to your
Without expecting.
Kabua.
capability.
Wacha ni learn point yangu. Wacha ni learn. Unajua ameni obstruct na mimi nimemsikiza.
Nakupata.
So
Yeah.
Angusha ndege basi.
point yangu ni hii. Point yangu ni hii. Reality ni venye una perceive vitu kwa mind yako.
Exactly.
Reality yako na huu ni tofauti.
Hiyo si
Exactly.
Bro, sikiza.
reality.
In fact,
Mimi nimekataa.
Expectation ni kitu bro.
Bonga tu but nimekataa.
Expectation, huwezi sema ati expectation ni delusional. Mimi na expect niki work hard, ni put effort yangu, ni put God first na ni believe in vitu zenye nafanya, ita end up in the right place.
Vitu zinafaa ku go through. Yeah.
Sasa acha nikwambie.
Yeah. But hiyo si
Unaona,
Because I'm
reality.
sikiza.
following a recipe. That's an expectation.
Sikiza, ukiongeza God inakuwa something different.
It's a positive one.
Without God it's another thing.
But it's an expectation.
Wewe ndio diglo.
Okay. The thing is, mimi nilikuwa nataka kukuambia.
Mimi nilishasema hivi. Kenya unasema nilisema, unajirudia.
Napenda vile Mapetko amengoja hii nini ishe.
Ah, ni sawa. Ni sawa. Amehumble, Mapetko ametulia.
Napenda venye amengoja hii nini ishe, awambie ukweli. Hebu tuambie ukweli niga.
Achana na viewers. Unaongelesha bro.
Hata hajatumiwa shit.
Bro, tuko set bro.
Hizo ni ma message za group.
Amekutumia debate za huko Jacaranda na una view once.
No answer.
Ona, ache tu close.
No answer is wrong. Unanipata? Nasema nini?
Acha ni
Mina feel like just the way Pincho ameput it, ukiangalia from that nini, like expectations, like Hakuna msee hujiperceive kama failure. Unajua eventually nikiput in work itajipa.
Lazima iujipe.
But the sad truth is,
But hiyo si reality.
Hiyo si reality.
si wote tutafaulu bro.
Exactly.
Okay,
Sisi wote.
Ndio hiyo.
Mapeti.
Sikiza na
Unaweza kuwa uliumbwa ukuwe mfano kwa wenzako ndugu yangu.
wewe ni wise kama mimi. Na hiyo ndio nilisema huwezi toa definition ya reality juu kitu kuwa reality si kenye ulifikiria ni
Unanipata?
Kila kitu ina definition.
reality. Kwa hivyo sikiza, reality haiwezi kuwa mental. Buda, reality ni life in action.
Nakupata bro.
Mimi nataka uelewe hiyo kwanza. Reality ni life in action.
So
Sikiza, reality happens day by day.
nataka
Ndamka leo nijue leo naenda kudishi kuku, sawa? Nimeamka hivi nidungiwe tenje, oya.
Hiyo ni
Guka yako ni mgonjwa. Hakuna expectation, nilikuwa na expect mtu agonjeke.
Umeongelea
Nimeambiwa tutumie do, huyu msee anafaa ende OC. Nitakata hii pesa ya kuku, nibakishe ya chapo na supu, hiyo ingine ingie kwa OC.
OC. Ingie kwa OC.
Juu sikuwa na expect, hii ni reality.
so ile
Umeongelea, umenikumbusha boy fulani, umeongelea kudishi kuku. Boy fulani aliendanga.
Mse ako nje
Msinipate vibaya.
We kwanza
mbaya.
Umenikumbusha bro. Acha niongee.
ngoja, wewe utaendelea, utaendelea hivi.
Acha niongee boy.
Tulikwambiwa avoid watu wanakula kubu sapa.
Acha niongee boy.
Hizi vitu tutakwambia mara ngapi?
Umenikumbusha boy fulani alienda na cat shule. Unanipata? Akaulizwa na mode, why did you decide to bring a cat to school? Akasema, because I had dad say I'll eat that pussy tonight.
I saw
So
Cut, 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 cut.
that coming.
His opinion is only his.
I saw that coming.
pause.
Solemnly. We are not part of his opinion.
Moving on swiftly.
Sikia murio wako.
So, napenda vile kila msee ako na guts za yani mwise, unanipata? Like Hype Remy.
Ah, kuna mimi mwise.
No, chill, bro.
Bro, mimi mwise.
It's okay, it's okay, it's okay, it's
Mimi ni life
Yes sir.
okay.
experience tu.
Kila msee ana try kuabsorb knowledge.
Ni fiti
Yeah.
Nakupata.
kujikubali, but
So
Wewe ni mjinga, jikubali.
said
lakini kuna kitu tu naweza tuambia.
Hakuna mjinga, hakuna mtu mjinga.
and done, said and done, niko na swali.
Tulia.
Si ndio? Talking of reality, right? You've gone to the club, you bagged a shorty, bro. Right?
You've done what?
You bagged a shorty.
You've bagged that shori.
Okay.
You know what I mean? So, Udem, do you feel like hii relationship yenu eventually mmeanza msha smash nini nini, mmeanza ka relationship.
I bagged you.
Do you think mali mlipatana ina impart some, ina matter like Udem mnaweza oana na marriage yenu tu ikuwe smooth, ama just the fact that ulimpata kwa club anaweza kuwa na hoe around?
Sana. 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 Inamata sana. Inamata sana bro. Sikiza.
Juu wase wengi wame
Unapata mdem kwa club. Dem ni wa club. So if you're not willing to tolerate a woman who goes to the club every day, wachana na huyo mwanamke. Umeenda church, umepata dem ako kwa church. Kama hutaki prayer warrior, wachana na huyo mwanamke.
Labda alikuwa ameenda club kutekana bro.
Wait a minute. Ndo maana tukasema you have to think outside the box.
At the box, yeah.
Mtu anaweza kuwa alikuwa amepigana na mtu wake. Mtu anaweza kuwa he was having or she was having a bad day.
Nini? Yes.
You understand? Alikuwa stressed up, she needed a drink.
Yeah.
He just
Yeah.
Unaona?
fine shorty. Ni mtu mpoa.
Yeah.
To bust some steam off.
Yeah.
Out of the blues comes Mapetco dragging his feet.
I believe on the same bro.
Wait a minute.
Not all club girls are hoes bro.
Yeah.
Exactly. Exactly. You can be
You know what I mean?
Mi sikusema ho.
judging a book by its cover and kila mahali una pop up.
Nilisema dem anapenda kuenda club.
Ama ratchet.
Kwa hivyo ni dem anapenda ngoma ama kubanju. Kwa hivyo kama upendi hype ama energy yako haiko kwa level ya mtu wako hyped, wachana na watu wako kwa club
I like vile
Okay, it depends.
wanaruka.
In my own
umeexplain.
It depends.
opinion.
Udem anaweza kuwa
In my own
Achani
ameenda kutoa
opinion.
kuni
It
stress kwa
contradict.
depends.
club.
A point yangu ni sijasema ho. Poa.
In my own
Ratchet.
But it
opinion.
Endelee.
depends.
Sijasema ratchet.
Okay.
Ni sawa, ni sawa, said and done. Mimi nataka kutoa opinion yangu. Venye mtaendelea na huu manzi itategemea na who you are as a person and your intentions.
And your intentions.
Because where were you?
In the club, bro.
So, mi nauliza aje?
In the club smoking, in the club.
Mi uliza aje? If you are a footballer, ile field huko, ile field huko, it's the easiest field to find your pass, significant other.
Kamata hiyo. Field gani hiyo mi juu Mapetko
Wanapata. Ile place huko, ile
Okay, the thing is,
ni kama tumepotea kidogo.
place huko,
no, Z.
Kwani ni field gani hiyo mnapata watu?
Si hata kwa podcast.
because si expect kwenda,
Kwa podcast gani?
Uliza Mapetko.
sikiza.
Ah, Mapetko uko na mtu?
Unaweza bag fellow podcast.
Rumors are spreading.
Ulipata mtu podcast?
Nyamaza.
Ameliaje boy?
Remi, Remi. Utasikiza.
Ataisikiza.
Remi, mimi nauliza aje? Uwezi enda soko ya nguo u expect kupata omena.
Nakupata?
Nakupata.
I like your thinking.
Unapata?
For the first time umefikiria kitu.
Calm down.
So ile time nimeenda klabu, Ile place niko nitapata kitu yenye na deserve at that place.
Eh.
Na hiyo point
Karachet bro.
Karachet tu.
Karachet.
karachi tu fulani.
Kadem kako ready kukuangushia masianda.
Point ni tofauti yetu ni inaweza kuwa mimi nilikuwa nimeenda with intentions za kubag dem, kuteka.
Ya kuteka.
Exactly.
Na yeye anaweza kuwa alikuwa ameenda kubag off her burdens.
Exactly.
Unanipata? So
Lakini bro,
Ngoja.
point ni we hautajua because nobody knows anybody's intentions.
lakini bro, from a general point of view, how stupid can you be to go and look for a girlfriend in a club
To wife that shorty.
Hakuna mtu
of all places?
Hakuna mtu anajuanga
Bro,
listen, listen.
bro.
hakuna story ya kujua.
Listen.
Okay, kusmash si
Point ni
Tulia.
Acha nikwambie,
vibaya.
intentionality.
kusmash si vibaya.
But kuwife shorty wa club bukla bro.
Sikiza, kuwife story
Mimi na wife
Bro, mbona mko small minded?
relationship za club, ona relationship
uko small minded aja.
Mbona mko small
we small minded ni jina yangu ya ilikufa.
lazima uku open minded.
Sikiza, nilikuwa nikwambie kitu but acha niachane nayo. Sikiza bro, acha nikuulize tu, man to man, uko serious, umeset goals, uko na dreams, uko na targets zenye una push daily, alafu out of all places in the world ukaamua kuenda Matrix kutafuta mdem.
That's
We ni nongwe.
Okay.
the realest place una bag manzi
Tulia, tulia. No, tulia. Tulia.
What the,
wallahi.
Tulia.
I kid you not.
Tulia. Hebu nikuulize.
kwani we aje?
Aje bana.
Ngoja, ngoja, tulia.
Director kata.
So wewe unaendanga klabu.
Siwezi fanya na watu hapa.
Wewe unaendanga klabu. No, ngoja, Mapetko unaendanga klabu, si ndio? Unaendanga klabu. So wewe ni ho.
Eh? Eh?
No, wewe ni ho.
Exactly.
Si niko single.
Na mbona uko na hiyo
Exactly.
Niko single.
Mbona ukiona manzi,
mentality? Mbona huwezi fikiria kaa wewe?
Niko sikiza, pana, niko na goals zangu, unaona?
so manzi ana goals zake.
Na sasa mtu ako kwa relationship.
So manzi ana goals zake juu kwa
Bro, next topic.
Acha nikwambie,
club. Fuck that nigga.
Next topic.
Bro, what you saying?
manzi yako hapana,
What you're saying?
Una contradict statement
sisemi, si
What you're
yako.
contradict.
saying? What you're saying is total bullshit.
I know what I go to look for in a club. Si total bullshit.
Ni total bullshit because
Siendi kutafuta bibi kwa club, bro.
So unaendanga club iko na mandume tupu. Na
so
Hapana, iko na madem
sasa ni
mimi nauliza aje?
but siendi
nini?
What are you saying? Mimi nauliza aje?
kutafuta bibi.
Naenda ku have some good time.
Naenda ku have some good time,
Bro.
Exactly. And out of that good
bro. I want some sauce.
So yeye hawezi kuwa ameenda kwa hapa time.
I want some sauce.
times, ngoja.
Pia ni good times, si kutafuta bwana.
Kabua, Kabua. Umse anajicontradict.
Si kutafuta bwana.
Out of that good time comes bonding.
Wewe ache, hakuna bonding.
Exactly. Unakujanga unapata msee, hata msee ako straight,
Kwani
Bonding ya kudinyana.
ali happen
uboy aseme tu kweli.
Bonding ya kudinyana.
kwani watu wana bonding wakikamua ng'ombe? What are you thinking?
Bro, umebonde na mademo au umebonde na mademo wangapi klabu?
See bro, listen.
Nipatie jibu.
Listen, na try ku open mind
Nataka statistics.
Cheki, cheki.
yako, na try ku open mind yako.
Mind yangu iko open.
Acha nichane uboy.
Sikiza, hapana.
Acha nichane uboy. Acha nimalize.
Achana.
Acha nimalize.
Zi, huu boys nataka nipe statistics.
Tulia, tulia nikumalize.
Umepata, sikiza, tulia. Yeye ndo anasema open minded.
Nataka
Akili yangu iko open, bro. Sikia, ndo maana siwezi enda ku make such dumb moves in a club.
sasa acha nikwambie.
Statistically, umepata mademo wangapi wako serious kwa club?
Achana na yeye, acha nimjibu.
Hebu nikuulize, kama Riri alianzia career yake.
Si Riri, nijibu wewe.
No, I'm giving you a statistic.
Mi nataka personal experience.
Staki, siwezi anza kutaja majina.
Bro, asiwezi bonga na wewe.
Kuna watu wengi
Easy, easy, easy,
Kabua sema kenye ulikuwa
wamepatania
easy,
unasema.
klabu.
easy.
Kama
Listen, mimi unajua niko
Acha nikwambie,
wewe ni
kwa industry
Remi,
realistic, zi.
C, niko kwa industry ya entertainment, unanisikia?
Remi.
Kwani mi niko wapi? Niko kwa kwani niko Gikomba?
Kuna watu najua wamepatania klabu, wameoana, wako na biz, wako na
Cheki, cheki. Bigfoot.
Nani huyo?
watoi.
Nani huyo?
Bigfoot.
We are not giving out names, bro. Hii ni stream.
Bigfoot, Bigfoot. So acha nimalizane na
Mi nataka wewe.
It's possible.
Remi. So acha nimalizane
Mi nataka wewe.
Si lazima i happen venye wali
na Remi.
Kama si wewe sisikii.
happen.
So acha nimalizane na Remi. Remi, kama unataka kupata demu wako, kama
Kanyaga shingo bado anapumua.
Hakuna.
unataka kupata demu ya
Boys ni realistic senye ni beneficial kwake.
Anataka
Senye si beneficial kwake, senye si beneficial kwake ndo anakuwa open minded.
nataka acha malize. Acha malize. Ukimaliza utuambie.
What the fuck, bro?
Akimaliza atuambie.
Haya bonga.
Sijamaliza. Na pia wewe ndakuambia
Endelea.
Acha niongee.
Endelea.
Bonga.
jina yako ni Kabua na unakuanga mjanja, lakini leo ulilamba mchanga.
Sasa mimi nakwambia aje, umesema vizuri. You said it very well. Huwezi bag a wife, huwezi bag a wife kwa klabu. We kama unataka kubag kwa matanga bro, you are free. We enda matanga ubag manzia, enda harusi ubag manzia.
Sikiza. Sikiza. Sikiza bro.
Si tunajua msee akienda klabu anaweza kuwa na intention zake zenye si clear kwako.
huyu anaenda klabu juu ya last.
Ache tukue realistic.
Ajaenda kupiga bia mbili.
Moving on swiftly
Kutu
See, this is the difference.
because hii hata hakuna madem
makutu.
This is the difference.
maumbwa.
Unaona?
Kutu makutu.
Z
Mimi sijaileta wasanii
Sikiza.
serious.
wako, sijai interact na wasanii wako.
But club tunaenda kufanya nini? Kama sio malaya.
Kama si umalaya ni nini?
Bro, wewe kama unaenda juu malaya.
Kama ni pombe naweza kunywa kwa nyumba bro. Naweza buy nikunywe kwa
Listen,
Bro, kama ni ngoma na za by
nyumba.
listen,
speaker
Unanishow nini
listen,
za
wewe?
listen, listen.
crusade. Wewe mnasema bro, achani
Sasa unajua
Hii si discussion anymore.
mkianza kureason hivi, sasa difference yenu na kondoo itakuwa harufu.
Hii si discussion anymore. Like let's
Okay.
Lazima mreason kama watu wazima.
Hapana, wewe ndo ngozi ya
Bro,
hii si
kondoo.
Iko
Hakuna harufu.
discussion anymore.
hivi, cheki.
Talking of usherati kwa club, si ndio? Nataka tuongelee cock blocking, right? Acha nipeane incidents ilinifanyikia boy.
Hapana, wewe unaruka. Hapana.
Si utulie bro.
Ah, go on.
There's this time there's this there's yes wangu.
Kako invested in ngono, acha kabonge.
Anataka kuwa porn star.
There's this time nilikuwa nimeenda loft, unanipata?
Before ifungwe.
Yeah.
Nimeenda loft, nime have some good time, nimepiga pamba safi as usual. Dem fulani.
Hiyo siku.
Kidogo tu.
Kiasi.
Okay, hapo
Pamba gani?
Kiasi.
nimedanganya.
Kiasi.
Pamba.
Ah, tuendelee.
Thank you very much.
Uko tu sawa.
Okay, labda udem
Thank you very much.
Hapo mmenishika.
alikuwa amele. It's okay, acha niendelee.
Hapo umejishika.
Dem fulani bro. All of a sudden, dem fulani zake zili nice. Zinamuonyesha mimi.
Uko sure?
Walai. Situlie nimalize bro.
Story ni yake.
Aya, sawa. Acha nicheke kwanza.
Story ni yake.
Kuna madem hawana test huko nje. Si wote unikataa.
Tulia, tulia.
Nilijua, nilijua. Nilijua.
So manze, kuna dem fulani alikuwa na study law kama sijasahau.
Hii ni maajabu.
So huyu dem ashaniambia, "Hey, you look stylish nini nini." Dem amenipea namba bro. Huyu dem I was about kumpeleka ho makejani.
Ngoja, ngoja.
Area.
Unasema alikudanganya for how long? Okay, continue.
Okay, hakunichocha.
Sawa basi endelea.
Dem amekuja,
Ashakwambia uko on.
tumevibe, amelia.
Mungu Baba shuka.
Ukajua tu amekudanganya but tuendelee.
Ati Ameli.
Amelia niko on, tume exchange contacts nini nini. I was about kutoka na yeye club, si ndio?
Kumpeleka maeria, yeah.
Then udem, huyu rafiki yake tu Ong'ong'o, Ongwada bro. Amekuja anasema nimechukua Uber tu tuende.
Hayuko tu on. Tuende.
Ati huyu rafiki yangu ni mlevi. So nilikuwa nauliza like history ya cock blocking ishai kuwapenia. In most instances ama madem hawajaiva ndo atakangi
Ndio uko block.
Hiyo ni true. At least umeleta point yenye tutaagree si wote.
uteke rafiki yake.
Hiyo ni ukweli bro.
Ishai kuwapenia.
Like acha nikwambie by the way for information, si ati na market ama nini, lakini mliona Summer Tides bro.
Summer Tides ilikuwa crazy.
Ilikuwa Buddha Greatness, ilikuwa Citizen, ilikuwa all over. IG yao ilikuwa na insights za 10.1 million. Shout out Casey Omwanda, Tafjira, maboys wangu Collins Odindo.
Casey Omwanda, the boy.
Hawa ni maboys wangu ambao DJ TM kwanza anakuleta Doha hii mwaka. Sikiza. This is the thing. Kuna event inakuja 30th and 31st inaitwa Beach Please. So kenye unasema huyo demongongo, tafadhali beach please. Oh, kuja beach please. I'm sorry. Wachana mademo wako wameiva. Wachana tu nao.
So tulete maongwada.
Tuna have to hapana.
Pia usilete maongwada.
We, amjaget joke.
Mi nataka experience yako.
Huyu jamaa anatupoteza.
Anatupoteza.
Amjaget joke. Joke ni kenye unaweza ambia huyo demongwada ni beach please festival.
We kuja tu.
Mandem is cooking.
Beach please festival.
Ishai kuwapenia.
Mimi ishanifanyikia juu.
Cock blocking.
Mi Kabua, acha nijitoe tu kwa hii ngori. Mimi na avoiding ku make hasty decisions nikiwa mavitu. Mi avoid. Sana takanga kama naenda place nikuwe na package yangu ama venye nimeenda nikiwa nimejipackage nirudi hivyo. Ku avoid a lot of inconveniences.
Wewe sasa huwezi have fun wewe.
Uman ana hapana.
Hapana, you have fun.
Uman ana sikiza hapana.
Dem anakudai bro.
Sikiza.
Unaweza enda aje sherehe bro?
Ona Kabua.
Ati hiyo ni, acha nikwambie, hiyo kwa move moja ufucking.
Very stupid.
Uko move moja ufucking by the way.
Very stupid.
Na huwezi have fun. Unajua kwa nini? Najua huu ni manzi yako, right? Na kama na venye umesema unataka kwenda as a package.
Anakumonita.
Like una pull up kwa kan hiyo beach party ama beach please, una pull up na manzi ya you, right? Like itakuwa limited design, out have fun.
Ngoja, ngoja, ngoja. Pool party?
Acha nibonge kwanza.
Huwezi say hi, unauliza huyu ni nani?
Acha nibonge.
Huu ni nani? Like hata ukibanja tu kidogo tu ashakuuliza.
Mimi niko na point crucial. Uman, the reason as to why poleni, hatuna anything against each other. Hii ni just entertainment, but sipendi mtu anajicontradict.
Naje contradict wapi?
First and foremost, umesema ukienda mahali unataka ukuwe na package yako. So kumaanisha all along unaendanga na package yako. But huwa ana preach water ana preach wine akikunywa, ana preach water akikunywa wine juu kama unaendanga kila mahali na package yako, who are you to tell people that they can find a wife in a club?
Z, I said two things. Either niende na package yangu ama nikienda venye nilijipackage
If it's not as per your experience, hujasema two things sahi. Hapana, Kabua sahi kuwa witness.
No, we're not going back to that.
nitoke hivyo.
Ile kitu nasema ni ile like mse amekam bias, unajua like umeenda tu solo randomly tu.
Yeah, mi nataka experience yenu na cock blocking bro.
Alafu all of a sudden because we've vibed with somebody, you know.
Yeah, shorty is all over you.
Shori tu, find shori tu all
Yeah.
Mimi niko na story bro.
over you. And
Niko na story moto.
then shori amekubamba, mmebambana.
Na mkaenda.
Alafu tu wewe ujue, unajua wewe umemjua yeye, amekurombosea and stuff.
It happens.
Mkaenda home.
Kumbe huyu shori ako na rafiki yake tu fulani pia alikuwa kurombosea Probably jamaa alikuwa anataka
Rafiki yake tu. Demu wa Facebook.
Utakutwa na Obina wewe. Continue.
By the way, Obina, siko na yeye.
probably Ameenda amedance huko akaambiwa wewe enda ho.
Naona home.
Kwenda huko akakuta huko sasa na ule manzi mwenye ni best ya. Na jie ni ongwada na wewe umebakshori.
Peng. Alafu mwingine ni Peng.
Ashakwambia mazee si masaa yetu ya kwenda huko hivi.
Huyo arombose wangi.
Anasema
Asha, we umbu bana. Dema ananidai we.
Lakini mimi niko na point ya maana bro. As men we should work hard. Juu mimi naamini, sikiza, sikiza, cock blocking ni ya kama hauko somewhere.
Mazee mimi si work hard kani sianda.
Kama huko pake.
Ah, fuck that shit, bro.
Kama hauko pake, sikiza, kama
Facts.
Mimi sisikizi shit.
hujulikani bro, acha nikupate experience. Na hii ni kitambo bro. I was still a young sawa?
Ama kama unakaa venye unataka.
Young and stupid.
Hii ni young and stupid bro.
Kama una kama petco.
Before corona, sikiza, before
Ah, tulia.
Malaya.
corona in 2021 kuna club inaitwa Blend Thika. Bro, hiyo time nilikuwa na manage my bros kina Mchina, kina Fines Ngara, si mnawajua, hao ni watu wangu mbaya, kina Oxy.
Mchina ni juu yangu pia. Oxygen.
Na tulikuwa tuna host Blend each and every Friday. Bro, believe you me, believe me you, trust me or not. Bro, tulikuwa tunatoka na 14 seater imejaa madem na sisi tunapanda Uber.
Yesu wangu.
Kwa hivyo hadi cock blockers wame join the team because the team is great. So bro, you have to be great to avoid cock blocking. Mimi kusema ukweli, you either win with us or watch us win.
You either win with us or watch us win.
Okay, hapo
Mimi sijai experience cock blocking. Hiyo vocabulary iko kwa dictionary yangu.
nice. Sasa guza, guza.
I'm not boasting. It is
Lakini
Guza.
just my experience in life.
unamaanisha, acha nikuulize swali before, sorry. Before endelee.
Hivyo mimi nilikuwa msoto.
Inamaanisha huyu Ongwada mwenye amekuja kuko block.
Hata nashangaa huyu jamaa sema alikuwa luku.
Jamaa kuna maneno na wewe.
Sikiza, tulia. Kuna swali nataka kuuliza. Ongwada, juu already huyu Ongwada ako na rafiki yake. So anajua rafiki yake ni Peng. So amekam akaona rafiki yake mwenye ni Peng amebag Ongwada.
Akanianalyze.
Bas.
So rafiki yake Ongwada
Odem aendi na hii umbwa home. Aendi na hii umbwa.
Huyu jamaa niko sure alikuwa anakaa kang'ethe. Ndo loft ifungwe ilikuwa 2020.
azalia,
My guy.
Aje cheki, ni poa, self acceptance.
manzi yangu mwenye ni Peng aendi na
2023 bro.
Mimi nitaunga kenye huyu amesema.
2023.
Mimi nilisumbua ile town.
Hiyo ni recently. Kwani wewe
Walikuwa wananijua na majina yangu sita bro.
ume upgrade last year?
Kenya ndugu yako amesema, mimi nitaunga mkono.
Nikiingia lo
Walikuwa wanajua na
Madorime.
Mapeti, Mapetco.
Nyameri. Nyameri Omwanchi.
Umsie Kenya amesema ina make sense. Stop working hard on your job, work hard on yourself.
Hivyo ndo iko.
Ina improve value yako, una avoid.
Ndo hiyo. Acha nikwambie bro. Kitu watu wanasemanga, acha nikwambie. Kukuwa na dem si kitu mbaya. Hii ndawaambia as young men na as msee niko na experience. Kukua sikiza.
Hakuna experience uko nayo.
Experience nini?
Hii ni yangu, sijasema experience ya lifetime.
Nini? Umekula maongwada unasema experience ndugu yangu.
Buda, nikikuonyesha ex wangu hata manzi yako anafanana na kisogo yake. Sikiza.
Ah.
Ni hivi. Sikiza. He forced me to.
Ukiwahi sikia hizo?
Hapana, ameniforce.
Okay.
Sikiza niongee. Tulia, nikiongea unatulia bro. I'm king of banter. Ni hivi.
Watu ujicrown.
Bro. Hapana, siko proud, ni life tu.
Tuendelee.
Ni hivi bro. The moment una focus na your self growth.
Focus on you.
Sawa, iko na a difference na
The focus will be on you.
Till the focus is on you.
senye una focus na mdem mwenye anakuforce to focus on you. Cause hiyo uko na two outlets. So lazima upure into yourself na you pour into her. But ukiwa peke yako unajiwater.
Professor who?
Ukijiwater peke yako una blossom.
Who?
Ukiblossom unawavuta. You don't have to do the most bro.
Mapetco. Mapetco.
Manze mi
Next time ukiinvite professor bana unase?
This guy's got a point, bro. No. Ako sawa, bro.
bro,
Hiyo point yake nakubaliana na yeye.
I don't subscribe to that shit bro.
Which
Ati?
Ndio maana unakuwa kublokiwa.
I don't subscribe to that shit.
Endelea Nyameri, ng'ang'ana Nyameri.
Ati? Atiwe tafuta do, sikia kabua. Atiwe tafuta do mademu atakuja.
Z
Mbona
Wakuja kufanya
akwambi
wakuja kudu?
nini? Wanakaa kudo nini?
Wanakam kudu?
Sikiza, sikiza,
Wanakam.
Irene, that's what's up.
sikiza, sikiza.
hajasema do,
Natafuta.
Sijasema do.
Kwani
amesema improve.
That's what you are
tunapoa nini?
Ona,
Z amesema
explaining.
Tunapoa nini?
sikiza, sikiza,
improve value yako.
Ati focus on you till the
improve value yako.
Amesema
focus is on
Ana
Bro,
improve value yako.
focus.
value yako ina, acha nikwambie kenye na entail.
Akwende.
Pumzika ndugu, pumzika.
Acha nimwambie kenye na entail.
Acha ni take over, pumzika.
Acha bonge.
Value yako, value yako, dakika moja tu, value yako ni your self discipline, sawa?
Abu acha.
Self conduct, sawa? Morals, sawa? Your dressing na venye unajirepresent. Value yako kama mwanaume bro, na venye unafikiria.
Umemaliza? Ni hizo.
Value yako si pesa.
Get out of here. Ni
Ni hizo.
You can have
do.
Sawa,
money and
Si do.
sawa, ni
be,
Dono inabonga.
sawa.
Bro, money si kila kitu.
sikiza, tulia. Sikiza, mimi kenye ndasema, hata mdemi yote anasema natakanga pesa.
Hebu bonga.
You can have money and you are stupid and that money will kill you and you will die stupid.
Ndugu. Ndugu.
Sasa bonga nikumalize.
Kaka, iko hivi. Unaona maua haitafutangi nyuki.
Nyuki inatafuta maua.
Nyuki ndo inatafutanga maua.
Mko na analogy za uumbo ama?
Zi, bro. Bro.
Mimi sikudhani tuko na waseka.
Water your garden, water your garden.
So, nataka kuuliza hii.
Water your garden. Hakuna mtu ameongelelea do.
Wachana nyuki na blood fucking because
Hakuna mtu ameongelelea do.
Niachie huyu. Si mara ya kwanza, niachie huyu.
sikiza ni
Utavunja shingo.
sikiza, nataka tuelewane in this case because tunaongelea nyuki, because nataka unieleze vizuri na unijibu straightforward.
Ndakanyaga shingo, twende.
Don't try to bring analogies na straightforward.
Straight. Ria.
Habitat ya nyuki ni
Nectar.
exactly.
Yeah. Nectar iko wapi?
Iko kwa maua whatever.
Maua ni nani?
Ah.
Sasa una jibu swali, wacha niongee.
Ni garden. Maua ni garden.
Bro,
Sikia mafala wa
Maua ni
nimekujibu.
literature.
garden.
Si literature, ni common sense.
Oh, nataka kuleta poem. Who is the persona?
Which poem?
At the black color symbolizes
Wewe sikiza, hapana, yeye ndo amenianzia.
Bro, nataka
malaya.
Bro,
Nyuki, sikiza,
nikuulize aje.
interpretation yako venye interpret venye unataka.
nyuki inapenda nectar.
Mna lose it? Mna lose it as men.
Nectar iko kwa flower,
Mna complicate.
Well,
wewe ndio
Hii
fuck that.
flower.
Si umse
life ni rahisi bro.
Cheki.
anakupatia a very simple
Zima hizo kamenje.
Ni simple.
analogy. Bro.
Zima hizo kamenje juu I can't discuss this shit with this nigga.
Juu IQ yako iko chini bro, respectfully.
Exactly. Because me si feel vile mapetko. I put all my value, all my fucking value. You know what I mean? Financially, physically, and all that, health wise and the stuff.
Yeah.
In a woman.
And then again, ati ni focus hivyo ndo dema focus. Ebu enda home.
See them, well, get point.
Ebu tulia, ni venye I think you are using soft
Hao ni kina nani hao?
Terminologies hawaelewi.
language. Bro, in short he's saying
Ah, ni kizungu. Mwambie kwa Kiswahili.
ukijijenga
Watakuja.
in any way, we tulia.
Kudu nini?
Wewe kwanza umepotea bro.
Wewe nyamaza Nyameri, wewe na kukokublokiwa na luku zako za Kisii, tulia.
Ungekuwa kwa compass ungekuwa sawa. Wewe kwanza tulia, tutakutafuta. Tutakutafuta, wewe tulia.
Tukifika huko Keroka tutakuita.
Iko hivi bro.
Atikifika kwa majamaa
Wewe
Tukifika
ataambiwa.
bro,
Keroka majani chai tutakuita. Relax, calm your chest.
ukijijenga mentally, ujijenge physically, ujijenge financially, emotionally,
Niko on.
Everything.
how you should be.
Ukwe on.
Hauta need kutafuta msee. So
Msee atakutafuta.
As in,
uta avoid kukua kwa scandals za Kang'ethe za cock blocking.
bana. Malo grade ladies wenye
Umeniget?
Kuna basi hatuelewani.
wako everywhere.
Basi hatuelewani.
Okay, in short, you attract who you are.
Bro, kai.
Kama unaona una attract maongonga,
Exactly, thank you. Kama una attract walevi, we ni mlevi.
Ah, sasa we are talking. Lakini huwezi niambia because kuna hiyo analogy ya, kuna hiyo msijifanye hamjasikia ama mjui. Let's be realistic, you know what I mean?
Sema kenye unasema tutasikia.
Msijifanye hamjui ati
Kama tunajua tutasema.
call a spade a spade.
as a man, just make money, shorties will come.
Okay.
Hamjasikia hiyo?
No, that's one way to
Sijasema hiyo.
Wamesikia.
put it.
Hiyo ni one way to put it.
No. Sikiza. Have you heard
That's one way to put it.
That is not our point.
that? Have you heard that?
I completely detach myself from that.
That's exactly it.
Unajua watu see.
Nimetengeneza do, nimetengeneza ati build money, build an empire.
Bro, see.
Acha nikuulize a very vulgar question.
Hey.
Sawa? Juu unauliza ati make money then bitches come. Sawa? Umeng'ang'ana bro, ushaisikia kitu yenye nasemanga testosterone levels zako zina boost your level of thinking, and that's where celibacy comes in when you're on a self growth journey.
Bro, akona doctorate.
Sawa? So the moment unapata hiyo do, utadinya hiyo do.
Ngoja utampush sana. Hebu ngoja kwanza.
Utadinya hiyo do bro.
Bro, uko sawa?
Utajidishi.
Ni nijidishi nibaki na do yangu.
Utajidishi. Wewe ni fala.
Uko sawa?
Ona amenyama, niachie huyu.
Umse ako na point.
Nakanyaga shingo.
Akwende.
Zi, unajua kuna kitu moja mnyi wase misunderstand. Si kukuwa na do ndio yufanya msee ana feel true. Ni hiyo feeling ya uko secured.
Bro. Ndo hiyo confidence.
Like uko na hiyo ability.
Kuna level of confidence.
You kuja na confidence fulani. Uko able ku move things. Uko able ku manage bills zako. Hiyo ndo kitu yenye yufanya msee ana.
Acha nikupe a perfect example.
Lakini hiyo si kitu mna put out there. Ile kitu mna put out there ni enda utengeneze do.
Hiyo ni interpretation ya watu wengine.
Mademu
Interpretation yako.
Atakam.
watakam.
Unajua kwa hii life
Hiyo shit tu ni
Unless wanakam tu kukam na waishie.
Camera 7, camera 7.
that's a different.
This is what I'm saying. Sawa? Bro, kuwa realistic. Hii ukikataa na drop mic natoka hii set.
Ishia bro.
Kuwa realistic, sawa? Niingie room, niko na madeni, tulia. Niko na madeni, sawa? Sijadishi, alafu nakuja kuongea nini hapo mbele ya watu? Na ukompare, nikikuja kwa room bro, niko financially secured, niko emotionally intelligent, niko physically fit, nimegroom vizuri na nanukia vizuri. I'll say whatever the fuck I want in that room cause I know there is no one mwenye anaweza niambia shit juu hakuna mtu ana match input yenye nimeweka kwangu.
Your levels.
Hiyo ndo point yangu. Hakuna venye
So wewe una put so nikuulize aje? So we Unaput hizo effort ndio uweze kupull up hivyo. Hiyo design.
Si kupull up hivyo bro, ni for your, sikiza, for your own self
Au put it's not for your benefit.
Motivation.
confidence. Sikiza, motivational speaker ni wewe na watu wa kwenyu.
Motivational speaker mnakuwa na uumbwa sana. Very sheer, bro.
Sikiza, point yangu ni bro, kuna another level of self confidence depending on how umeinvest in yourself.
Yes.
Sawa? Okay, another thing, hii ni special announcement, sikuwa nimeannounce.
Okay.
I'm sorry nimewapata abrupt, hata hawajui. Tunaanzisha kitu inaitwa Click Entertainments. Sawa? Inakuja kusumbua, tunakuja kufanya vitu watu wafanyi, venye mnasemanga sijui yacht party, sijui nini, umeenda Sea Line mara 6, sijui sitaki kusema zingine juu za mabeshte wangu, but unaniget.
Okay. Nakupata.
But mimi nakam kuwasumbua. Sawa? Na this coming August, first week of August, mkuwe rada, mkuwe locked, nda drop more info. Mtaona tu kwa page ya Mapetco, mtaona kwa page ya Kabua, page ya Hot and Juicy.
Something loading. Hot and juicy. That's what's up.
Na kenye nitapenda kusema ni pia big shout out to yourself bro. Nilianza na hii ni self testament.
Okay.
Nilianza tukirekodi kwa kanyumba fulani na tu microphone fulani, tuko na echo, hata sijisikii.
Unanipata? Unapendaje?
Big moves, big
Tumegrow.
Sasa niko na camera 1,
moves.
The Mtemu mics, bro.
Two,
camera 2,
The Mtemu mics.
unachagua?
Camera 7. Niko sawa bro.
Tuko on.
Kenya nakusema ni mnapiga kazi bro, na
Kazi mekele.
Yeah.
proudly mimi naweza sema hakuna podcast mbaya kama Hot and Juicy.
Shukran, shukran manze. That's what's up.
Na mwenye anapinga hiyo jidishi. Wewe ujidishi.
Ni sisi tumesema.
Si hao wamesema, ni mimi nimesema.
Before I forget, I was scrolling on my TikTok. Nikapatana na boy fulani alikuanga Qatar, sasa ni influencer huko Mayolo US, you know. So boy alikuwa anaongelea like vile bro wake alienda and stuff. You know? Like kupata visa ni ngumu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nataka kuuliza if you're in that situation what you'd have done, right? So you know those countries support some LGTV type of shit, right?
Yeah, man.
Yeah, so akaorganizia bro wake nini nini, akasema bro wake ni team B, unanipata?
Nakupata.
Team sisi kwa sisi.
Airtel nini nini?
Bakmanyu, bakmanyu zake zake.
Airtel.
Ndio hiyo sasa.
Zangu za
Za ndani za zako zako nini bro?
So unajua siku hizi wanatakanga evidence, like mna post kwa wall yenu social media, umekumba boy nini nini. So manze kufika Mayolo,
Wa.
kufika Mayolo,
Shukisha, shukisha.
kufika Mayolo, boy si alikuwa ameita bro wake ati ni partner wake. Huyu ni bro wake ameita.
So ni si
Wakaambiwa ati nini nini, wakulane mamate nini nini. Sasa akaulizwa kuliendaje? Akaambiwa lakini si hata nyinyi mnaona bro ako majuu. So nataka nikuulize, unaweza munju bro wako bro?
hands down nishapata swali yako. Kama ni bro yangu, yes.
Blood bro. Mate.
Munju. Fuck out of here bro.
Check you boy bana. Unge du.
Thank you, it's been my time. Ni Hype Remy. Kalas nimetoka. Follow us on our social media handles, Hot and Juicy Podcast. Msifollow watu wanaenda kumunjuma ndugu zao, Team B. Lakini wako sawa. I support everyone. Cheki. Si support kumunju ndugu yako, lakini watu wa Team B fanyeni mambo yenyu, hiyo ni mambo yenyu. Mimi si Mungu.
Mboka doba.
Mboka doba.
Amjanielewa man.
Wewe umesema unaweza munju bro yako, wewe tulia. Wewe tubongi na wewe leo, labda kesho kushaoga.
Blood bro.
So guys, follow Hot and Juicy Podcast on Instagram, msubscribe YouTube,
Wa
All socials manze.
mlike, mshare, repost. It's your baddest hype man, Hype Remy, baddest MC Hype Remy, Click Entertainment, tunakamkuwasumbua, si ndio?
bro.
Yeah, before we wind up, something very crucial.
It's a wrap. Hello.
Unajua nikikuja Qatar, nakumbuka nikikuja Qatar agent aliniambia manze, ukiomoka usinisa, ati mkiomoka msinisahau.
Sisahau.
It was a fucking setup manze. But you can change this bro. Ingia shule hapo Tridi, chukua course yako polite.
Oh, by the way, pale pia mimi niko hapo Power BI student.
You can change your profession, sio bro? Au sio?
Hello, the best school to be in siku zote.
Ndio hiyo sasa manze, some short courses, marketable courses, best selling bro.
Power BI tunapiga pale
Yeah.
affordable.
Ndio hiyo sasa.
Mi ndawa market juu niko hapo, si juu amenilipa.
Ndio hiyo.
Ni affordable. Msikose kuingia hapo, mkidai links mtu text.
Ingia hapo, ingia hapo uchukue course yako polite. Usilie kila siku ati agent alikuenjoy. You have a chance to change this. Chukua course yako polite, apply for some jobs, you know. Hizo courses ni hot cake bro.
Yeah, man.
Chukua course, jiequip.
G-Quip.
Hello.
Sup, till
Siku zote, till next time, this has been your hosts
Mana Kabua.
Mana And your favorite guests.
in the building. Glad to have you, bro.
High Premier. Lo, sasa tunaingia set moja wazimu hatari na DJ Bigfoot. Kanyaga kanyaga.
Tuende kazi, tuende kazi. Usikate, usikate. Nini? Ati?
Here we say.
Representing Hot and Juicy. Representing Bad Company. It's gonna be for the ones and twos. Make sure you follow us on TikTok at Hot and Juicy Podcast, YouTube, Hot and Juicy Podcast. Selector Bigfoot on YouTube, TikTok Selector Bigfoot, IG Selector Bigfoot. Blessings upon you all. Yeah, man. Blessing each and every time.
Yo, yo, nani kanyanga waya?
Ah, ni Kabua. Ah, ni wewe. Ni wewe. Nice and easy. Big up yourselves, respect and manners each and every time. It's Hot and Juicy to the world. Make sure you follow, make sure you subscribe, make sure you tag yourself in. Not forgetting Desert Vibes.